Ndugu mwandishi wa habari, naitwa Boaz Ogola, maneja mkuu wa Alliance Ginneries hapa mlipo. Ninataka kuzungumzia kilimo hai ambao ni suala la kilimo hai sio geni na pia sio kwenye pamba tu, hata kwenye mazao mengine ambapo wanazalisha kilimo hai, na hata sasa hivi tuna muungano ya watu wengi kama association, kama tunao TOAM, tuko na organic program ambayo inaitwa TOCO na mazao mengine mengine hapo, group hizi zipo na wanafanya kazi. Lakini kilimo hai ilianza hapa nchini miaka nyuma sana, karibu miaka 20 na Tanzania ni moja ya nchi ambayo inazalisha pamba inayotokana na kilimo hai, inatambulika kidunia. Miaka ya nyuma India ilikuwa inatambulika sana, lakini baada ya hapo walikoroga, kwa sababu kilimo hai huhitaji mwanzo uwekezaji mkubwa sana, lakini cha pili monitoring ya karibu sana ya wakulima, kutokana na wengi kutoka kwenye utaratibu na kufanya sivyo. Na kwa hivyo nchini hapa ilianza na kampuni moja tu Biore iliyopo Meatu. Walifanya kazi miaka nyingi sana Biore kuzalisha pamba hii inayotokana na kilimo hai. Na Biore baada ya hapo Biosustain akaingia iliyopo Singida, na baadaye kampuni ya tatu kuingia kwenye kilimo hai ni Alliance Ginnery. Baada ya hapo tuko na SM Holding, tuko na Frisian, tuko na LGS, tuko na Lugei, tuko na Birichard pia wana kwenye harakati sasa hivi wanataka kuingia kwenye certification. Lakini kwa nini kilimo hai? Kilimo hai ni uzalishaji wa pamba isiyotumia kemikali, ama dawa ya kemikali ama mbolea ya kemikali. Pamba hii inalimwa, ukishailima unatumia bidhaa ambao ni kama mimea ambao inatokana na kilimo hai. Kwa sasa hivi nchi nzima kulikuwa na hizi siku za nyuma Biore walikuwa wanatumia pyrethrum. Baadaye tukaja na teknolojia inayotumia maturatura ambayo ni Solana. Baadaye tukatumia Lantana camara na neem ambayo inatokana na mwarobaini. Hizo ndio zinatumika sasa hivi. Lakini kwa nini tuseme tu kwa nini tumeenda kwenye kilimo hai sisi kama Ginneries wachache ambao nimekuhesabia? Ni kwamba sasa hivi watu wako makini sana kwa afya ya zao, na pia tuliona siku za nyuma matumizi ya kemikali imeathiri watu wetu wengi sana. Moja kwenye ngozi, kwenye kupumua, matumizi haya bila utaalamu inakuwa shida. Lakini pia viumbe viopo kwenye ambao tunataka kwenye udongo, ukipulizia kuna wadudu rafiki na kuna wadudu ambao ni waharibifu. Sasa ukipulizia kemikali ambao sio rafiki, unaua viumbe vyote, hata yale ambayo yanahitajika kwenye decomposition, kwenye inaitwa microorganism ambao yuko ndani ya udongo. Lakini pia tumeangalia kuna fursa, kwa sababu ukiangalia hata East Africa ni kwamba pamba inayotokana na kilimo hai ndio inatumika kutengeneza vifaa tiba. Sasa vifaa tiba mara nyingi sisi Afrika huku na nchi zingine wanategemea China na India. Sasa ukiangalia kiasi cha fedha ambayo inatumika na taifa kuagiza vifaa tiba, na hakuna mtu hataki mambo ya afya. Kwa hivyo ni mahali ambapo tunatumia fedha nyingi sana. Kwa hivyo sasa hivi wanufaika wakuu ni nchi za nje huko. Wananunua pamba inayotokana na kilimo hai, baadaye wanatutengenezea hizi bidhaa, baadaye tunaenda kununua kwa gharama kubwa sana. Sasa tuliamua kuingia kwenye kilimo hai, mwanzo kutunza mazingira, lakini cha pili pia ni kutengeneza hii bidhaa ipatikane nchini. Kama sasa hivi na siku za nyuma tumeona jitihada ya serikali kuanzisha kiwanda cha vifaa tiba hapa Simiyu. Kwa namna hiyo ni kwamba sisi malighafi sasa tunayo, Na nchi ambao ni jirani watatutegemea kama Watanzania tukiwatengenezea vifaa tiba hizo kama Uganda, Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Zambia, Zimbabwe. Hawa ni majirani zetu ambao hawana mpango huu wa kilimo hai. Zambia wameanza kidogo na Uganda pia wanafanya kidogo, lakini uzalishaji wao bado iko chini. Ukiangalia Tanzania ninakuwa kama Afrika, sisi ndio namba moja uzalishaji wa kilimo pamba inayotokana na kilimo hai. Kwa hivyo tunaona kama kuna fursa hapa, kwa sababu watu wote wanahitaji vifaa tiba na soko tunayo.
Na hiyo kwamba inaongozwa kwa Afrika lakini inazalishwa kutoka mkoani Simiyu.
Ni kwamba kilimo hichi, kilimo hai, kilianzishwa wilaya ya Meatu na wakulima wachache, kwa sababu Biore alikuwa anasajili wakulima wachache sana. Baada ya hapo waka expand kidogo, wakaenda kwa wilaya ya Maswa wakaifanya, ikawa imefanya kazi vizuri. Lakini kwa baadaye, baada ya Biosustain pia kuingia kwenye mfumo, basi ikaenda mpaka Singida, mkoa wa Singida. Then huku Simiyu pia baada ya sisi kuingia na wengine pia kuingia, basi wilaya ya Bariadi sasa inazalisha. Lakini wilaya ya Busega walifocus wilaya nzima iende kwenye kilimo hai, lakini sasa hivi imeenda mpaka Kishapu na Igunga pia soon itaenda huko, kwa sababu kilimo hai imesambaa na inasaidia sana, kwa sababu mkulima mwanzo inapunguza gharama ya uzalishaji, kwa sababu mkulima anavuna maturatura, mkulima anavuna neem ambao ni mwarobaini, lakini Lantana camara iko kila sehemu, ni kama msitu tu. Kwa hivyo inapunguza, lakini sasa mkulima hata akitumia hapati madhara yote kwa afya yake. Kuna utafiti ilifanyika miaka ya nyuma hapa mkoa wilaya ya Meatu na wilaya ya Maswa, ambao watu walitoka Muhimbili wakazungukia wakulima, walichukua vipimo vya wakulima wanatumia kemikali, walipata watu wengi wameathirika, na wengine pia ukiangalia kwa kama wataendelea, na walitoa ushauri. Kwa hivyo sisi tunaona kama hapa kwenye kilimo kuna fursa na wengi wakifanya, na hata ukiwa na pamba inayotokana na kilimo hai, bei yake ni tofauti kwenye soko la kimataifa, ni karibu 10% juu ya pamba ya kawaida, kwa sababu ni kitu adimu, hakipatikani kwa urahisi, na nchi nyingi wameshindwa kuimudu kuitunza. Huku Tanzania tumeweza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tumepata serikali imetuunga mkono, lakini pia kama association kama hizi TOA masaa 24 wana siku nyingi wanafanya workshops na nini na kutoa elimu, lakini sisi kama waumini wa kilimo hai pia tuko na chama chetu kinaitwa TOCO, Tanzania Organic Cotton.
Sawa. Kwa namna hiyo Simiyu tu, kwa sababu sasa hivi Simiyu inazalisha zaidi ya nusu ya pamba nchini. Simiyu tuko nafasi gani katika kilimo hai?
Kilimo hai niseme tu hii kwa nchi nzima, nchi nzima na Afrika nzima, Simiyu inaongoza kwenye kilimo hai. Mkoa wa Mwanza inafanyika sehemu ndogo sana, na nafikiri ni kama wilaya ya Kwimba sehemu ndogo na wilaya ya Magu sehemu ndogo. Bunda pia imeenda inafanyika kwa kata kadhaa kama kata tatu ama nne, na Serengeti kuna kata kama mawili matatu. Sasa ukitazama Simiyu ukichukua Meatu 75% ya vijiji kata kama kata 36 kitu kama hicho wana kilimo hai. Maswa pia sehemu kubwa 50% ni kilimo hai. Bariadi pia kata karibu 10 na out of 31 ni kama iko kwenye kilimo hai. Na Busega elimu hii ilienda sana, mkuu wa wilaya alifanya kampeni, kama nusu ya Busega iko kwenye kilimo hai sasa. Ukitazama unaona kiasi kikubwa kinatoka hapa Simiyu.
Kwa hiyo kuna idadi kubwa sana ya wakulima sasa hivi ambao wameingia kwenye kilimo hai.
Kuna idadi kama sisi Alliance tuko na wakulima 14,000 ambao wako kwenye kilimo hai na wanafanya kazi vizuri, wamepata elimu na wanajua ethics. Kama sasa hivi naongea na wewe, tunayo semina hapo Bariadi Ambayo inaendelea ya kilimo hai, ambao masupervisors wetu wanaitwa TOT, Training of the Trainers, inaendelea hapo Bariadi. Kwa hivyo wakitoka hapo, elimu hii inaenda kwa wale ambao wanaitwa extension officers, baadaye inaenda kwa lead farmers ambao tunayo vijijini, baadaye inaenda kwa wakulima wenyewe.
Ili mkulima akaingia katika kilimo hai, kwa sababu hichi ni kilimo tofauti, sio kama unatoka na mahindi unaandaa shamba unaanza kulima. Hiki ni kilimo tofauti. Anatakiwa apite vipi mpaka kuanza kuwa mnaamini kabisa kwamba huyu analima kilimo hai?
Ni kwamba kuna mchakato, sio kuingia tu ukalima mwaka mmoja ukawa mkulima ambao nimesajiliwa kama kilimo hai. Inachukua takriban kama miaka 3. Kuna C0 ni mkulima ambaye ameanza sasa mwaka huu, ameanza, anatazamiwa shughuli zake zote anapitia na pamba yake hiyo. Pia huwezi ukaita kilimo hai kwa sababu kwa miaka ya nyuma ilikuwa inatumia kemikali. Kwa hivyo mwaka ya kwanza ni analima, anatumia biopesticides kwa mwaka mmoja. Mwaka wa pili anaingia kwenye C1 tena, then mwaka ya pili tena anaingia C2. Wengine pia wana drop out kwa sababu wameshindwa kuhimili, kwa sababu unahitajika kutumia tu mbolea, ni kama mbolea ambao ni ya kilimo hai, dawa pia ni ya kilimo hai. Kwa hivyo ukiangalia utengenezaji yake pia inachukua muda, lakini pia utengenezaji ya mbolea ile pia huchukua muda. Ukitengeneza sasa hivi unahitaji, kama sasa hivi kuna moja inaitwa biochar. Intensive care yamaanisha ni wale maafisa ugani wawe karibu sana na huyo mkulima kumonitor jinsi gani anaulima. Inapaswa apewe mbegu ambayo inatokana na kilimo hai, inapaswa alime kwa utaratibu ambao inahitajika. Kama ni ng'ombe sheli, wamepeleka ng'ombe analima, then kama ni tractor inalima kama utaratibu ambao unahitajika, na kupanda pia atumie. Lakini pia akitaka kutumia mbolea, ni mbolea ambao sasa hivi wana kitu kinaitwa manure tea. Manure tea inatengenezwa na kinyesi cha ng'ombe pamoja na hizi leguminous remains hizi ambao ziko wanaenda kuzoa shambani, inatengenezwa baada ya siku 21 wanaenda kupulizia kwenye shamba lao. Kwa hivyo ina muda hizo, lakini pia unapaswa umonitor hizi shughuli zake. Lakini kingine pia inatakikana mafunzo ya kila, kila wakati. Mafunzo kivipi? Kwa sababu sisi tumetengeneza kalenda za shughuli za kilimo. Kuna early preparation, land preparation, hizo iko kama ni training yake ipo, then kuna unafika wakati wa upandaji pia kuna mafunzo yake, kuna IPM, Integrated Pest Management. Sasa pest inakuja, tunafanyaje? Tunasubiri kupulizia? Hapana. Sasa tutumie kitu kinaitwa molasses trapping ambayo itamsaidia huyu mkulima kuzuia wale wadudu wasiingie kwenye shamba lake, ili awe na kazi ndogo sana ya kupulizia. Hayo yote wanafundishwa. Kuna njia nyingine ambao unatumika kwamba ukienda kwenye mashamba nyingi unaweza kupata kama katikati ya shamba kuna pamba, lakini huku kwenye mzunguko ya nje kuna sunflower, alizeti imepandwa. Mwingine anaweza kufikiri kama haya yote ni labda huyu anataka kuvuna alizeti pia. Hapana, lengo lake ni kwamba wale wadudu waharibifu kabla hawajavamia pamba, wakifika kwenye shamba tu wanaona ile alizeti, akiangalia anavutwa na ile rangi yake, anaenda kwenye kuzubaa pale paka period yake, wakati wake inapita ambao ina hapaswa karibu pamba. Kwa hivyo hizo ni teknolojia wakulima wanafundishwa. Kuna repellent pia ambao ni mimea ambao ina repel wale wadudu, lakini hii trapping pia inawashika, na ingine pia ni trapping, akifika tu hapo kwenye boundary ya shamba, kuna hizo zinaitwa IP, Integrated Pest Management. Lakini baada ya hapo mkulima kavuna, vipi atahifadhi hii pamba? Inawezekana akachukua pamba akaweka kwenye nyumba yake. Akishaweka kwenye nyumba yake, chumba chochote ambacho kinatumika na watu, sisi tunafahamu wakulima wetu wana kachumba kamoja ambacho kina ndio sitting room, ndio bedroom, ndio kitchen na nini na nini. Sasa unapata na mifugo yake kama kuku kataga pale ndani, kuna kinyesi cha kuku ikaingia kwenye ile pamba, hairuhusiwi tena kwa sababu ile ni kemikali ya zinc.
Pindi ukachukua ile pamba ukajina hapa ama umepeleka kwenye maabara kuangaliwa, itaonekana kama iko na kemikali ya zinc. Hiyo sasa ni rejected, uweze ukauza kama organic. Kwa hivyo kuna shughuli kwa hizo. Kila hatua unapewa cheti. Na kama hapa Tanzania tuko na Control Union ambao wamesajiliwa kisheria kuwakilisha hizi standard, kwa sababu organic ni standard ambao ownership yake iko nchi za nje, iko India, lakini wanatumia wale wataalamu wa humu ndani kuwasaidia kwenye ukaguzi ya kuhakikisha ile shughuli inafanyika. Na kila hatua inaona mkulima anapewa cheti. Sasa hivi wamekuja na mfumo mpya ambao kule mashambani wakulima wako kwenye kikundi, wakawa wazalishaji, lakini wauzaji sisi tuwe wanunuzi sasa, ili kama imeharibika hapa katikati ifahamike nani kaharibu, mkulima ama sisi wachambuaji. Lakini hata ikifika amechukua pamba yake akavuna akaweka kwenye nyumba yake, anapeleka kwenye soko, anapeleka kwa utaratibu ipi, kaweka kwenye kifaa gani, ameuza, amepeleka kwenye kituo inauzwa, hiyo pamba itahifadhiwa kivipi? Unaweza kupata imefika kwenye soko ambayo jirani ni pamba ya kawaida na hii pamba ni organic, ikichanganywa basi uharibifu imetokea pale, na ndio iliumiza nchi ya India. Kwa hivyo sasa hivi hawako kwenye mfumo. Then usafirishaji kutoka kituoni kuja mpaka kiwandani, inapokeleaje, inahifadhiwa kivipi? Then ikifika siku ya kuchambua ile pamba yenyewe, inapaswa wadau wote ambao kama wale vibarua, wale wataalamu wote waujulishwe kwamba leo ni organic. Kwa hivyo hata yule amependa kutumia loshoni kupaka siku hiyo, hapana, mpaka uchambuzi wa hiyo pamba uishe. Then kusafirisha kutoka hapa mpaka Dar es Salaam naye ni shughuli tena, kwa sababu inataka proper care. Yule anashughulika nao asije mtu akapaka mafuta, kwa sababu mafuta itaonekana. Na pia kwenye miji zetu hivi unastukia tu kama hizi turubani nani tumepewa hizi za chandarua za umbu, hayo yamepigwa dawa. Sasa wakulima wetu bila mafunzo anachukua hiyo ndio ya kuvunia pamba, ikifika kwenye maabara inapatikana kuna kitu kinaitwa chemical residue. Kwa hivyo hiyo pamba is rejected, haihitajiki tena. So kwa pamoja na umetumia hela nyingi sana kulea ile, kuhifadhi ile pamba, kulea kutoka shambani, basi handling ya huku juu tena inaweza kukutoa kwenye mstari tena. Kwa hivyo inahitajika kazi kubwa sana, lakini ina faida. Kutunza mazingira, mapato zaidi kwetu sisi, lakini pia kitakuwa na mapato kwa taifa, sababu mwishowe kama hiki kiwanda kitafanikisha kujengwa, yamaanisha malighafi itapatikana hapa hapa nchini, na taifa pia itakuwa haitatumia dola tena kuagiza madawa, itakuwa inapatikana hapa hapa ndani, na haitatumia dola kuagiza koti zile, mavazi, shuka na nini, zote tutatengeneza hapa nchini.
Sawa. Kwa jinsi ulivyoongea ni kwamba kunatakiwa kuwe na care ya hali ya juu katika kuanzia kuilima mpaka kuja kuipeleka kiwandani. Sasa kwa yule mkulima anatakiwa afanye vitu gani? Hapo umetoa tu baadhi ya vitu ambavyo akivifanya vinaweza vikaathiri ile pamba hata kama kailea vizuri. Sasa akitoka kutoka shambani mpaka kuifikisha, anatakiwa awe na vitu gani, aivune kwa namna gani, ahifadhi namna gani mpaka aje kuifikisha?
Uko sahihi, ni kwamba mkulima cha kwanza ni elimu, ambayo ni muhimu sana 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 sana. Yule mkulima kabla hajaingia kwenye mfumo wa kilimo hai lazima apewe elimu, na lazima apewe vinaitwa muongozo wa kilimo hai, lakini pia lazima aingie kwa hiari bila kulazimishwa, kwa sababu akilazimishwa kuna uwezekano wa kuchanganya hapa mbele ya safari ama kuharibu ama kutoka. Kwa hivyo yule anaingia ni mtu ameelewa. Kwa hivyo ikifika wakati wa kulima, asipokee mbegu yoyote kutoka sehemu yoyote isipokuwa wewe ambao umeingia naye kwenye mkataba wa kuzalisha pamba kilimo hai. Na sisi huwa tunawasiliana na bodi mapema, wanatupa kibali cha kupeleka mbegu inayotokana na kilimo hai, unampelekea mkulima. Ukishampelekea mkulima, sasa inabidi siku ya kupanda uwe naye karibu sana. Inawezekana mimi nisiende, lakini tuko na structure nzuri tu kutoka hapa nilipo, then niko na agronomist hapa juu, then niko na Na ICS, Integrated Internal Control System Manager, then tuko na supervisors hapa, then uko na extension officer hapa, uko na wale wakulima wawezeshaji, wale lead farmers, then ndio unafika kwa kila mkulima. Lakini pia chini ya kwa kundi la wakulima 25 wana lead farmer mmoja ambao anawafikia kwa namna yoyote, kwa sababu yule pia umemwezesha, umempa baskeli. Lakini hawa extension officers pia umewapa pikipiki na umewapa mafuta. Kwa hivyo wanafikia mkulima, unataka kupanda lini? Mkulima anatoa taarifa, anapanda siku gani. Akishatoa taarifa ile, wale watu wetu wanakuwepo wakati anapanda, wanamsaidia. Lakini kuna wale ambao wamezoea, kwa hivyo hakuna haja ya kwenda, unaenda kwa yule mkulima mpya ama kupitia tu kuangalia, lakini wengi wameelewa. Akishalima sasa, inafika wakati wa kuna thinning ambao ni kupunguzia na kuna kurudia mbegu ile, lazima abaki nayo, asije akapanda mbegu baadaye wakati wa kurudia anarudia na mbegu ambayo haijatoka na mfumo wa kilimo hai. Baada ya hapo, huyu mkulima sasa anasaidiwa kukuza ile shamba lake kwa kutumia utaratibu la kilimo hai. Tunampa dawa, anakaa nayo pale, asije akaingia kwenye crisis. Lakini yale mafunzo ya kutunza shamba ambayo inaitwa integrated pest management lazima awe equipped na hizo knowledge. Kwa hivyo hata dawa ni last resort, lakini hawa wadudu tunataka kupambana nao kabla hawajaingia kwenye pamba yenyewe. Hayo elimu wanaopewa jinsi ya kushapanda tu pamba ikitokea tu hivi anaanza kuweka ile molasses trapping. Kwa kila eka moja unapaswa uweke 3 ama 4. Ile sukari nguru. Kwa hivyo wale wadudu vipepeo wanatembea jioni, asubuhi sana, alfajiri. Kwa hivyo kitu ambacho unakifanya ni kwamba wakikaribia pamba pale wanavutwa na cha kwanza ni rangi ya ile container ile, lakini cha pili ni ile harufu ya sukari nguru. Kwa hivyo sukari nguru ile imewekwa pale kidogo, lakini imechanganywa na maji. Kwa hivyo akivutwa, akiingia tu pale ndani anajinata pale, anajinasa pale. Akishajinasa sasa, kama alitarajia kuja kutaga mayai kwenye pamba, mwisho wake itakuwa pale pale. Kwa hivyo mkulima hatapata madhara kwenye pamba yake, lakini ikibidi akapiga dawa, pia kuna utaratibu jinsi ya kutengeneza ile dawa. Aloweke kwenye maji, akachuje vizuri, akaweke kwenye pampu yake, akapulizia. Baada ya kupulizia, basi mkulima atakuwa amecontrol. Lakini pia kabla hajapulizia, kuna kitu kinaitwa scouting. Lazima ajue shamba lake ina wadudu aina gani. Unaweza kupata kama kuna nyuki pale. Nyuki ni wao wadudu rafiki. Sasa kama mkulima hajatambua wale wadudu wa rafiki na wale ambao sio rafiki, adui, pia ni shida. Kwa hivyo hawa wakulima wanafundishwa kweli, wanatambua. Na kuna kitu kinaitwa picture block, anaonyeshwa kwa picha kabisa kama huyu mdudu huyu ukimuona, kama mmoja wanaita kobe, ukiona kwenye shamba wala usiwe na wasiwasi. Ukiona nyuki wako pale wanasaidia kwenye pollination, hawa ni madudu marafiki. Sasa hizi dawa tunatumia hawana madhara yote kwao, lakini wana madhara kwa wale wadudu waharibifu.
Labda tufahamu ni jitihada gani ambazo mnazifanya kuongeza uwekezaji kwa huyu mkulima wa pamba hai.
Jitihada tunaofanya ni kwamba sisi tunajua pamba inayolimwa Tanzania na nchi za Kiafrika yoyote, tija bado iko chini sana. Na tija iko chini kutokana na nini? Kwa sababu wakulima wamekosa maarifa na wamekosa elimu. Kwa hivyo huyu mkulima wetu wa kilimo hai tunampa elimu ya kitu kinaitwa good agronomical practices, ambayo inamfanya tuangalie mahali pagani ambapo mkulima anapoteza zao lake. Cha kwanza akikosea kwenye kalenda ya kupanda. Huku kwetu miaka ya nyuma na hata sasa hivi, sasa hivi tunaweza kusema kama mambo ya mabadiliko ya tabia ya nchi, mvua inaweza kuwa inaweza kuchelewa, lakini enzi hizo zilikuwa tarehe 15 Novemba mkulima lazima apande. Sasa cha kwanza huyu mkulima ana mbegu yake, ifika mvua ya kwanza tu ameshaandaa shamba lake anapanda. Kwa hivyo amefanya timing vizuri kulingana kutokana na elimu haya. Lakini kingine pia kuna uharibifu ya zao, mkulima kaenda akatupia tupia tu. Kwa hivyo Shamba haitakuwa na plant population ya kutosha. Kwa hivyo inawezekana akasema shamba imebaki, lakini shamba haijashiba. Zao moja iko hapa iko pale pale. Sasa mwisho wa safari unapata mkulima badala ya kupata kilo 1000 anapata kilo 200. Lakini huyu mkulima wetu kwa sababu tunamsaidia kulea ile zao kutokana kufuata utaratibu ya kilimo bora, anawezekana akapata kilo 800 kwenye shamba lake la eka moja. Kwa hiyo huyu mkulima ananufaika. Hata pindi soko la kimataifa itayumba na bei imeshuka, huyu mkulima bado ana mahali pa kutokea, kwa sababu amepata bei nzuri, anapata tija nzuri, lakini pia amepata bei sio ridhishi sana. Lakini ukiangalia kwa ujumla, huyu anayo kilo 800 na yule mwenye kilo 200 na wakauza kwa bei moja, unaona kama huyu wa 800 angalau ana nafuu kidogo.
Sawa. Mwisho, labda nini kifanyike kuweza kuendelea kuimarisha uchumi huu wa pamba hai?
Niseme tu kwa sababu sisi hapa tulipo kama Alliance tuko na Alliance Zambia na Zimbabwe, lakini uungwaji mkono tunaopata hapa nchini kutoka serikalini nchi zingine hawana. Kwa hivyo ninapongeza serikali na niwaombe waendelee kutushika mkono. Bodi ya pamba imefanyia kazi kubwa sana na ikaweka sheria. Kwa sasa hivi inakuja na utaratibu sheria kabisa ya kuongoza kwenye kilimo hai. Na pia amekuwa na mkurugenzi wa bodi amekuwa na vikao kadhaa na sisi wadau wa kilimo hai akitoa miongozo mbalimbali. Niseme tu hapo serikali imefanya kazi kubwa sana, lakini pia kwa sababu ni kitu ambacho kinaleta mapato, ninaona wadau wengi wamejitokeza, kwa sababu nilikohesabia tulianza na jina moja tu, sasa hivi tuko 10 na jina tunayo Tanzania ni 20, karibu 30 ambao tunanunua pamba. Sasa ukiangalia idadi iliyobaki ni kama 20 tu. Hao pia watavutwa, watakuja. Lakini pia kama nilivyokuambia imepanuka haraka sana kutoka Meatu ikaenda Maswa. Then sasa hivi unaona mpaka mkoa wa Mara imefika, mkoa wa Mwanza imefika, mkoa wa Shinyanga imefika. Inaonekana hili jambo serikali imempa kipaumbele, lakini pia imesimamia vizuri. Na sisi wadau pia nidhamu bado tunayo. Labda huko mbele ya safari inaweza kuharibika, lakini kwa sasa hivi nadhani kwa jinsi ambao serikali inaongoza tunaenda vizuri.
Sawa. Kaka Ogola, kuna mkulima mwingine, mwananchi mwingine anahitaji kujua, anataka aingie kwenye kilimo hiki cha pamba hai, lakini hajui aanzie wapi. Utaratibu gani ambayo ni mtu wa kwanza kusikia kilimo hiki, anakatamani kuingia kwenye kilimo hiki, anapaswa afanye kitu gani? Licha ya elimu ambayo anafikia yale madaraja matatu, lakini anapaswa afanye kitu gani? Aje kwenu au ninyi mnamfuata?
Sisi kama Alliance Ginnery tuko na mtandao huko nje vijijini, inategemea anatoka wilaya gani, lakini kwa sasa hivi naweza kutoa namba ya simu. Lakini kingine ambacho tumekifanya ni kwamba tumekuwa na radio programs nyingi sana. Tulikuwa na Sibuka, tukaona Bariadi FM. Huwa tunatoa namba zetu za simu pale. Kuna siku hizo za nyuma tulikuwa na kipindi kuanzia saa 12 mpaka saa 1. So baada ya mahojiano yale tulikuwa tunatoa namba yetu ya simu, na lakini naweza kutoa namba ili mkulima yote anaweza kutupigia simu tumpe utaratibu, na nina uhakika lazima atakuwa katika hizi wilaya kama Bariadi ni Simiyu, tuko na wilaya zote 5, tuko na watu wetu wako huko. Watamfikia mkulima, atamsajili mkulima, then ataendelea kupata elimu, ataendelea kuingia kwenye mchakato. Baada ya hapo basi awe certified kabisa mkulima ambaye ana cheti chake vizuri tu ya kilimo hai.
Sawa. Kuna mtu mwingine anaweza kujiuliza, wakati mwingi wanaona mafuta ya pamba ya kula, hawezi kuchanganua kwamba ni mafuta yanayotokana na pamba ya kawaida au na hii pamba hai na yenyewe inakamuliwa.
Sasa hivi dunia inataka vitu vinavyotokana na kilimo hai, nakwambia. Na hata ukienda kwenye kwenda vijijini miaka ya nyuma, ukionekana unakula ugali wa mtama, watu walikuwa wanakushangaa sana na wanakuchukua mtu wa chini sana. Leo hii inatafutwa, wameenda hospitali wanashauriwa waende kwenye na mtama ni kilimo hai.
So sasa hivi watu wanaenda kwenye kilimo hai. Nina uhakika hata haya mbegu, cha kwanza priority ni mbegu ambayo inarudi kwa wakulima, tukichambua pamba ili tupate ile mbegu inatokana na kilimo hai. Lakini kingine ni kwamba hii mbegu haina madhara, haina sumu ndani yake. Kwa hivyo tukipeleka kuchambua, isipokuwa haijafanyiwa utaratibu ambao wanasema sasa hii mbegu hii iuzwe kwa oil mill ambao haichanganyi na mbegu zingine. Lakini huko tunakoenda, ninajua bodi ya pamba itakuja na mbinu nzuri ya kuiyaweka haya yachambuliwa peke yake na iuzwe kwa bei tofauti, kwa sababu ni kitu ambacho hakina madhara kwa mtumiaji.
Tafiti zinatuonyesha kilimo cha kutumia kemikali imekuwa ni moja ya kichocheo cha uchafuzi wa mazingira. Kilimo hiki cha pamba hai kiko katika mkondo gani?
Ni kama ulivyosema, ni kwamba inafahamika ama inasadikika kwamba kemikali ama sumu ambayo tulikuwa tunatumia inachafua mazingira. Cha kwanza tuelewe mazingira ni nini? Ni viumbe hai na sio hai, zikiinteract pamoja kuna jibu unazipata. Kwa hivyo pamba hai inatunza mazingira, haina madhara na mazingira kwa namna yote, mwanzo kuanzia jinsi unavyolima, kwa sababu unahitajika hata depth pale uchimbaji wa ardhi pia inaangaliwa, usije ukaenda mita moja mzima ama nusu mita, wanasema ni 300 millimeters hivi, kitu kama hiyo, yani kama tuseme ni kama kiganja hivi, nusu tu ingie kwenye ardhi, usisumbue ardhi sana, kwa sababu ukibreak sasa upepo ikija inabeba. Kwa hivyo hizo zote kilimo hai kinaangalia. Lakini kingine pia ni aina ya dawa unaotumia. Tunatumia miti, lakini nampunguzia mkulima gharama ya uzalishaji, kwa sababu si miti amevuna tu. Sasa hivi sisi tunawapa kwa sababu ni motivation, ni huko mwanzo, hatuwachaji wakulima wetu, tunawatengenezea yale maturatura. Lakini maturatura mwanzoni ilikuwa ile fresh inapaswa itumike. Sasa tuligundua kwamba wakati unapaswa itumike ile maturatura yapo, maturatura yanakuwepo wakati huu mkulima anavuna. Sasa tunachukua tunakausha, then tunasaga inakuwa kama unga, tunafanya packaging, tunampelekea mkulima anakaa nayo. Kwa hivyo matumizi ya maturatura ni jambo ambalo sasa inatunza mazingira. Lakini pia wakati tunaingia kwenye kilimo hichi, kilimo hai, tulisambaza mbegu ya mwarobaini miche, tunasema kila mkulima wa kilimo hai akapanda. Sasa akipanda miche maanisha anatunza mazingira. Kwa hivyo kiujanja ujanja, si ujanja, lakini tunaweza kusema kwa maarifa, mkulima yeye anajua anatengeneza dawa ambayo itamsaidia kupuliza, lakini kwa wakati huo yeye pia anatunza mazingira bila kujua.
Kwa vile zao hili, kilimo hiki kinazingatia usalama wa kimazingira, unadhani kuna haja sasa mamlaka kuhakikisha kwamba zinaongeza uwekezaji wa elimu kwa jamii kuingia zaidi kwenye kilimo hiki ambacho hakitumii kemikali?
Ni sawa, kuna haja ya serikali, lakini kama nilivyosema awali ni kwamba tunashukuru sana serikali ya Tanzania kwa kuona jambo hili ni ya muhimu sana, wakaweka kwenye regulation ya jinsi ambao wana regulate pamba zingine, kusimamia pamba ya kawaida, ndio wanataka kusimamia kilimo hai pia, ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anafuata utaratibu na kanuni ya kilimo hai. So kwa namna moja ama nyingine ni kwamba serikali inaangalia jinsi ya kutunza mazingira. Ukipanda miti serikali inakupongeza na wana encourage, wanasema pandeni miti, tuwe na Tanzania ya kijani, tuwe na Simiyu ya kijani. No. Kwa hivyo nadhani niseme tu kwamba serikali iendelee kutushika mkono, tutafika mahali pazuri.
Tunaona Tanzania tunaongoza kwa bara la Afrika kwa kilimo hiki na tunashika nafasi ya 5 kiulimwengu. Ni unadhani wakati umefika sasa kwa mataifa ambayo yanahusika na kilimo kuunganisha mnyororo wa pamoja kuhakikisha kwamba tuna invest zaidi kwenye kilimo hiki ambacho kinahimili zaidi mazingira ili kukabiliana na tatizo la mabadiliko ya hali ya hewa, ukilinganisha kwamba kilimo ni sehemu ambayo inaathiriwa sana na mabadiliko ya tabia nchi?
Lengo kuu sio kuendelea kuuzia kwenye soko la nje na kupata contact ya watu wa nje. Sisi tunataka kuongeza thamani ya pamba yetu hapa nchini, na kwa namna hiyo ni kwamba sasa hivi kwa Simiyu iko mbio na serikali tuunga mkono tuwe na kiwanda chetu. Juzi kati tuliona Mheshimiwa Waziri wa Kilimo anasema kuna kiwanda kinajengwa hapo Itilima. Hayo yote yatahitaji hizi pamba zetu. Kwa hivyo sisi lengo letu sio kuendelea kuweka mahusiano huko nje. Sisi tunataka kuwapelekea bidhaa ambayo imeongezwa thamani, tuwe na ya kwetu hapa. Na kwa namna hiyo, kama tunaongeza thamani hapa, yamaanisha mkulima wetu ataendelea kunufaika, kwa sababu pindi tunauza ikiwa semi processed ama haijakuwa processed, yamaanisha bei iko chini. Sasa tukienda mpaka tukatengeneza majora humu ndani, sasa tutauza nguo, hatuuzi pamba sasa. Sasa mkulima ananufaika, mimi nanufaika, na serikali pia inanufaika.
Licha ya kuongoza kwa bara la Afrika, lakini mataifa gani ambayo mengine yanahusika na kilimo hiki?
Niseme tu mwanzoni nchi India ilikuwa inaongoza, lakini India wakaharibu kuweka udanganyifu na nini na nini. Lakini sasa hivi unaipata kilimo Tanzania. Zambia wameanza juzi, hawajafika kwenye certification stage, lakini unapata China pia wanayo, wanafanya, na nchi kama Uturuki yapo kidogo, japo kwa kiasi kidogo sana. West Africa kidogo wameadapt, lakini West Africa kuna GMO. Kwa hivyo kilimo hai hata haihitaji GMO. Kwa hivyo nchi yote ambayo imekukaribisha GMO basi wako kwenye hatari ya kutoingia kwenye kilimo hai. Kwa hivyo kuna nchi wanaendelea, lakini kama West Africa walikuwa wanafanya, lakini baadhi kama Mali wako kwenye Ivory Coast wamekaribisha, wamekubali GMO, kwa hivyo wamefutwa kwenye utaratibu ya kilimo hai.
Nyongeza hapo, Alliance ni wawekezaji wakubwa kwenye sekta ya kilimo na mpo katika industry ya kilimo cha pamba hai. Vipi, mmewahi kufikiria pengine kuanzisha kiwanda cha kuproduce bidhaa zinazotokana na pamba hai?
Ndugu mwandishi wa habari, uko sahihi ni kwamba moja ya sifa ya kiwanda ama biashara yote, moja ni growth, na growth ni kutoka kwenye stage moja kwenda kwenye stage nyingine. Tunatamani sana kuondoka hapa tulipo na pamba yetu itoke kwenye jinari iende kwenye kiwanda cha nguo. Tunayofikiri, tuna mawazo kama hayo, na huko mbele ya safari tunaweza kufikiria huko, sio kufikiria lakini kuwekeza. Ni kwamba tu mpaka sasa hivi kilimo cha pamba Tanzania, ukiangalia graph jinsi ilivyoenda, unapata kama mwaka jana tulikuwa na kilo milioni 150 nchini. Mwaka juzi ilikuwa 283 huko. Mwaka huu tunatarajia 300, 400 huko. Sasa mwakani tena unaweza kushtukia kimeshuka. Kwa hivyo kinachotuyumbisha ni jinsi gani kilimo nini uzalishaji wa pamba haijawa stable, ili hata ukiwekeza, kwa sababu inahitaji hela. Ukiangalia write up ambao tuliofanya ya Simiyu ya vifaa tiba ni hela. Kwa hivyo tunatamani sana kufanya leo, lakini naona kule mbele ya safari Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuwa nayo.
Mwisho kabisa tuhitimishe na hili kwamba licha ya ninyi kuwekeza kwenye kilimo hiki, ni vipi serikali inawatazama kwa jicho la kuwasapoti japo kidogo, kuhakikisha kwamba mnaongeza uwekezaji kwenye kilimo hiki na ili muweze pia kuongeza ulinzi wa kimazingira?
Ndugu mwandishi wa habari, niseme tu nisiwe mnafiki, serikali inatusaidia sana na imetushika mkono, na kama nilivyokuambia, mkurugenzi wa bodi ya pamba amekuwa na vikao vingi sana na sisi kama wadau wa kilimo hai. Tunafanya kazi kwa karibu sana, na kuna kitengo amekitenga pale ambao inashughulika na mambo ya kilimo hai. Kwa hivyo niseme tu serikali imetushika mkono, na juzi kati tu akaja na wazo la kupata kiwanda ambacho kitatuzalisha dawa viuatilifu ambayo inatokana na kilimo hai, na ametuunganisha na watu wengi sana. Kuna Kibaha kule alituunganisha na watu ambao wanauza dawa inayotokana na kilimo hai.
Kwa hivyo kwa kifupi niseme tu kwamba serikali inatuunga mkono, serikali inatambua juhudi zetu na inatambua kazi zetu.
Sawa, asante.
Asante.